Waheshimiwa mapadre, kwa namna pekee Padre Musa ambaye umeondokewa na dada yako, wapendwa masista, mafrateri, wapendwa familia ya mama yetu Anatedi, wapendwa wanaukoo, ndugu wote wa karibu wa mama yetu, wapendwa marafiki na wote tuliofika siku ya leo kumsindikiza kumwombea mama yetu Anatedi. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba niwape pia pole kwa msiba huu wa kuondokewa na mama yetu Anatedi. Poleni sana. Ndugu zangu, tuko hapa tumekusanyika kwa sababu moja tu ya kuagana na mama yetu Anatedi ambaye Mwenyezi Mungu alimpa zawadi ya maisha, akamuumba, akamtunza, akamjalia neema na baraka, akafahamika kama Anatedi, na sasa amemuita kwake, na tunamsindikiza kwa sadaka ya misa takatifu, sadaka ambayo itamtakasa na madoa yake yote, sadaka ambayo yeye mwenyewe aliipenda, aliithamini na kuipokea. Ndugu zangu, tunamwombea huruma ya Mungu mama yetu Anatedi. Hatuna zawadi nyingine yoyote ya kumpatia mama yetu Anatedi zaidi ya kumwombea. Sasa amepumzika na anatuonyesha namna alivyopumzika, anatuonyesha kwamba ni safari yetu sote. Wote lazima tutafanana naye katika hali yaliyoko sasa. Hivyo ndugu zangu, ninawaalika tuungane katika sadaka ya misa hii takatifu kumwombea. Tunamwombea, tunamtakia safari njema, tunamtakia heri, tukiwa tunafahamu safari yetu ni moja. Tunafahamu wanafamilia, kifo hakizoeleki, kifo ni kigumu, kifo kinauma, lakini ni njia yetu sote, na Mwenyezi Mungu baada ya mambo kama haya kutokea, yeye ndiye anayekuwa faraja yetu. Ndugu zangu, tumesikia maneno matakatifu, neno la Mungu linatufariji siku ya leo, linatueleza sifa na namna watu watauwa, watu wenye haki wanakuweko. Wenye haki wamo mikononi mwa Mungu, na tunafahamu mama yetu ana miaka aliyojaliwa na Mwenyezi Mungu, wengine tungetamani zaidi, lakini Mwenyezi Mungu ameamua akasema, mwanangu, nimekuumba, sasa ni muda wako, njoo kwangu. Hatuna la kusema. Tunamwambia asante kwa zawadi ya maisha yake. Tunamwambia aendelee kutupa pia nguvu na matumaini ili tuweze kupokea msiba huu kwa imani. Ndugu zangu, maisha ya mtu mwenye haki, hata kama ni mtoto mdogo, hata kama ni mzee, haki ni wajibu. Haki ni wajibu. Tunapotimiza wajibu wetu tunakuwa watu wa haki. Ukishafahamu wewe ni mama, wewe ni baba, wewe ni kuhani, wewe ni mtoto, wewe ni namna yote ulivyo, ukishafahamu na ukajua majukumu yako, utakuwa mtu mwenye haki. Lakini usipofahamu majukumu yako, hautakuwa mtu mwenye haki, kwa sababu umefanya kinyume na namna ulivyo.
Unapofanya kinyume na namna ulivyo, unakuwa umeenda tofauti na matarajio ya Mwenyezi Mungu kuumba. Kwa mfano, kama wewe ni baba alafu ukaachana na majukumu ya baba ukaanza kufanya majukumu ya mama, utakuwa pia hujajitambua. Vile vile kama wewe ni mama. Sasa haki inatupa namna ambavyo tunaweza kutambua sisi ni nani. Ndugu zangu, katika siku ya leo ya kumwaga mama yetu, tutambue katika somo la kwanza, sifa tunazipata tunapokuwa watu wa haki, tunapokuwa tunatimiza wajibu wetu, tunapokuwa tunajua kwa nini Mwenyezi Mungu ametuumba, tunakuwa ni watu wa sifa, lakini tunapewa haki, na tukipewa haki maana yake tunakaribishwa katika ufalme wa mbinguni. Kila mmoja ana mengi ya kusema juu ya mama yetu Anatedi. Nafikiri kwa namna kila mmoja alivyomfahamu, na tunasema maisha yake kwa sababu aliishi na tunamfahamu kama alivyo. Katika maisha yetu sote pia kuna watu watakuwa wanasema pia maisha yetu namna tulivyoishi. Tunajiuliza, je, ikiwa siku kama mimi, yani tumekaa kama amekaa kama nimekaa kama Anatedi pale, wale wanaonisindikiza watasemaje? Watasema namna nilivyokuwa. Kama nilikuwa mbaya, hawatajionyesha sana, lakini kwenye moyo wanajua huyu alikuwa mbaya. Lakini kama alikuwa mwema na mtu mzuri, watasema alikuwa mtu mzuri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya mama yetu Anatedi, na tumesikia historia yake katika kazi yake ya mhudumu wa afya. Alikuwa anatetea pia maisha ya watu wengine, na Mwenyezi Mungu amempatia kipaji hicho, na sasa amekichukua na amemchukua na yeye. Ni zawadi ya pekee sana katika familia mama yetu Anatedi. Tunazidi kumwombea aendelee kutupa neema na baraka zake Mwenyezi Mungu za kuweza kupokea msiba huu, hasa watoto na familia ambayo mama yetu Anatedi ameiacha. Tuwe watu wa faraja kama tunavyoalikwa katika Injili tuliyoisikia. Tunaalikwa na Kristo kwamba kwake kuna pumziko. Unaweza ukafanya mambo mengi, unaweza ukawa na mawazo mengi, ukajaribu kutafuta na wanadamu wa kukusaidia mawazo hayo, lakini mwanadamu unayemtafuta pia kusaidia hayo mawazo katika moyo wako, naye pia anakufa. Sasa Yesu anatuambia yeye ndiye kitulizo, yeye ndiye anatupatia mzigo. Mzigo wa Yesu, mzigo wa Mwenyezi Mungu ni baraka. Kamwe baraka haijawahi kuwa mzigo ambao ni wa kutisha katika maisha yetu. Baraka ni furaha, baraka ni amani, baraka ni utulivu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu tuweze kujikabidhi kwake pale ambapo tunapokuwa na changamoto, pale ambapo tunapokuwa tunaona maisha yanaenda kinyume na matazamio yetu. Kwanza tunaweka mambo yetu yote kwa Mungu na kuzidi kuomba. Ninawataka wanafamilia tuweze kujikabidhi kwa Kristo. Yesu ndiye atakayetutua maswali tulionayo, kwa nini mama ameondoka? Yesu pekee ndiye anaweza kutuambia kwa nini. Tumtegemee yeye ambaye ni mwingi wa faraja yote. Faraja ya kweli tutaipata kwa Kristo. Baraka ambazo Kristo anatupatia zitatufaa sisi tuweze kutambua mafumbo ya Mungu. Tunaalikwa tuende kwake tupumzike, wote ambao tuna masumbuko na mateso, kama tuna majonzi, kama tukumpoteza mama yetu hapa, Yesu ndiye kitulizo chetu. Tubaki na neno moja ambalo linatupasa katika maisha yetu tunapoishi hapa duniani, tutende mema. Katika maisha yetu hapa duniani, kila jambo tunalolifanya tulitafakari vizuri.
Kwa sababu unapoanza mwanzo mbaya katika maisha, katika shughuli yoyote, basi usitarajie kwamba utaishia pazuri, utaishia pabaya. Lakini unapoanza vizuri, utaishia pazuri na Mwenyezi Mungu atatubariki sote. Tukiwa tunazidi kumwombea, basi katika kutenda wema tunaalikwa tutende wema wakati tungali hapa duniani na wakati tukiwa tuna nguvu, wakati tukiwa tunaweza na wakati tunajitambua. Kuna watu waliambiwa wakapewa box, na boksi hilo wakaambiwa lina vitu ulivyovipoteza, ulivyotamani hujavipata tena, au ulivyovipoteza katika maisha yako. Wakaambiwa boksi hilo liko hapa, sasa tutalifungua, tunakuomba utafute hapo kitu kimoja tu ambacho ungependa ulichopoteza ukipate. Yaani katika maisha yetu kama tulivyo hapa, afu uambiwe una tamanio gani, yaani kuna kitu kwenye boksi, hebu kitafute huko kitu kimoja tu, viko vingi, lakini tafuta hapo kitu kimoja ambacho ulikipoteza na una uchungu nacho kiweze kurudi. Basi kijana mmoja akawasema nitamwaga kila kitu ili amtafute baba yake aliyemwacha bado akiwa mdogo. Yaani yeye baba yake alimwacha akiwa mdogo, yani anamtafuta. Lakini dada mmoja akasema nitamtafuta mama yangu mzazi katika hilo box, kwa sababu alifariki nikiwa mdogo, lakini pia nilikuwa sijamfahamu. Mama mmoja akasema nitatafuta huko kifaa cha kurudisha muda nyuma ili nisahihishe makosa niliyoyatenda yanayonipelekea kuteseka hadi sasa. Dada mwingine akasema nitatafuta kwenye boksi kama kuna kizazi ili nikichukue, maana nimechoka kusimangwa na mawifi kuwa ninajaza choo pale kwa kaka yao. Lakini mwingine akasema matatizo nilionayo ni kama msumari na pesa ni nyundo. Kwa hiyo mimi nitatafuta hiyo nyundo ili matatizo yote niyapigilie kama msumari niweze kupata pesa. Lakini mwingine akasema nitatafuta elimu ndani ya hilo boksi kwa sababu ninajuta kuchezea shule nilizopelekwa na wazazi wangu. Mwingine akasema, dada mmoja, nitatafuta ufutio katika boksi hilo ili nikafute aibu zote zinazonitafuna. Na kijana mmoja akasema kama kuna bangi kwenye boksi mimi nitadili nayo, nitaitafuta. Na alipoulizwa kwa nini useme bangi, akasema matatizo alionayo ni bangi tu inayoweza ikasuluhisha. Lakini mzee mmoja akasema nitatafuta huko sababu ya ugomvi wangu na jirani wakati wa zamu, yani nani alipe umeme, kwa sababu ni mwaka wa tatu hatujaongea. Sasa nataka niangalie kwenye boksi ni sababu hiyo ya umeme tu au kuna nyingine. Mzee mmoja akasema ninatafuta dawa ya bahati huko kwenye boksi, kwa sababu waganga wamemaliza mbuzi katika banda langu. Na mzee mmoja akasema atamtafuta mtu aliyemsingizia wizi hadi akapigwa na kuwa kilema maisha yake yote, ili amuulize kama huko alipo ana amani. Ndugu zangu, kuna vitu ambavyo tukishavipoteza kuvipata ni vigumu. Katika maisha yetu, kila tunachokifanya tukifanye kwa maongozi ya Mungu. Yesu alikuwa akifanya chochote Alikuwa anasali kwanza ili aongozwe vizuri, aweze kufanya chaguo sahihi. Tumwombe Mungu katika maisha yetu tuweze kufanya pia machaguo sahihi. Kama ni kazi tunafanya, tuzithamini kazi zetu ili baadaye tusije tukaumia tukatafuta tena namna ya kuweza kutoka na wakati matatizo yameshakuwa makubwa. Tumwombee mama yetu Annated pumziko la amani mbinguni, akafurahi pamoja na watakatifu kule mbinguni, ili nasi tutakapoaga dunia pia tukutane naye mbinguni. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.